Tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, sasa tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: undugu bila taaluma ni kigezo cha kupeana ajira au kazi?
Kwa kweli hili swala haswa kwa Tanzania linagusa watu wengi sana. Kupeana kazi ndugu linaharibu sana taratibu za kazi, na kazi nyingi zinaharibika kwa sababu ya undugu. Hata huko mawizarani, mashuleni.
Kama mtu hana taaluma inabidi usimpe kazi, anakuharibia katika ofisi.
Uogopi lawama?
Ukiweka lawama utakao ujenge. Unajua huko kuna msemo unasema ndugu anaua.
Ni undugu unaua.
Yeah.
Na undugu unaua kivipi?
Unaua kwa sababu anaweza ukampeleka kazini akakuharibia ajira, akaenda kinyume na wewe jinsi ulivyotarajia.
Ilishawahi kutokea, ulishawahi kuwa katika mazingira kama hayo?
Mimi bado.
Bado.
Ni sawa na mtu umpe apike ubwabwa au pilau na wakati amezoea kupika ugali, lazima taharibu.
Si wenyewe tukiangalia tu lina upana mkubwa, kuona kwamba huwezi kushangaa kuona kwamba mtoto wa waziri amekuwa naye ni anagombea ubunge. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo sisi Watanzania yani kama tuna tabia ya kulisi au tuna hali fulani ya kufanya ambayo kama tuseme na kwamba tuijali jamii nyingine. Unajua wasomi wapo wengi sana nchini hapo. Wapo wengi sana lakini hawapo kwenye ajira fulani kwa sababu ya kujuana. Yaani tukiliangalia kitaifa lina athari kubwa. Licha ya kusema na kwamba kwa ajira binafsi mimi na gereji naweza nikaajiri ndugu zangu kwa sababu gereji yangu itaniasili mimi. Ndugu zangu naweza nikawaajiri, bwana shikeni spana, shikeni hii. Lakini kwa taifa lina athari kubwa. Tukienda mahospitalini watu hawana ufanisi wa kazi kwa sababu wameajiriwa kindugu.
Ndio.
Umeona? Tukienda kitaifa kabisa uongozi, unaweza ukaona uongozi wamepeana kindugu.
Utamaduni huu vipi unaweza kuendeleza mfumo wa upendeleo na rushwa, dada?
Unazidi, yani imekuwa ni kama vile ni imekithiri sasa. Maana kwa mfano kama mimi niko labda mamangu ni anafanya kazi ofisi fulani, mimi sijasoma, labda nimesoma nikaishia njiani, sijaendelea, sijui chochote kile. Mamangu anafanya kazi, labda pale katika ofisi yao kuna mtu anahitajika, atanifanyia mpango na mimi niingie pale, akati mimi sijui chochote, labda sijui kucheza hata kompyuta, sijui Kiingereza, sijui.
Sasa vipi kuhusu, kwa mtazamo wako, ukiangalia hii hali ya kusema ya upendeleo kutokana na udugu kupeana kazi bila taaluma, ni sisi tumeichukulia kama ni rushwa au tunaiona ni jambo tu la kawaida?
Tanzania yetu imejawa na rushwa nyingi sana za aina tofauti kwa misingi fulani ya kutokuwa waadilifu. Unajua mtu anafanya kazi kwenye ofisi ambayo manager aidha ni kaka yake au ni mjomba wake. Kwa hiyo hata akiharibu huku wale wasimamizi wanashindwa kumshtaki kwa sababu manager ni ndugu yake. Kwa hiyo hiyo pia inaweza ikawekwa kwenye misingi fulani ya rushwa.
Mimi naweza nikasema kwamba katika misingi ya ajira si kana kwamba wale wote wanaoajiriwa kwamba wanatoa rushwa, hapana. Au wale ambao hawajapata ajira kwamba
Kupeana yani ajira kiundugu ni sisi wenyewe, yani wewe mwenyewe unaamua kwamba nimpe ndugu yangu kwa sababu ni ndugu yangu, au unaogopa lawama, unampa kwa ajili ya kuogopa lawama za familia.
Sawa pale sasa utaangalia bila kujali lawama kwamba kwa ndugu.
Kawaida wewe ukitoa hivyo unakuwa unaogopa familia watasemaje, ama kwa sababu mwenyewe maamuzi yako mwenyewe?
Kikawaida au maamuzi tu.
Hiyo katika kufanya hivyo ni sababu yangu, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe kutokana na jinsi ninavyoona ile nafasi.
Tunateremsha abiria na mada yetu inaendelea kama kawaida, msiondoke hapo. Baada ya kuteremsha watu, tunarudi na mada yetu inaendelea kama kawaida.
Athari ni kubwa sana, kwa sababu tutatengeneza mazingira ambayo yatakuwa sio bora. Tutakuwa na watu ambao sio kwanza waaminifu, kwa sababu zile fani ambazo wanakuwa wamezishikilia zinakuwa sio za kwao, na wakati ambao wana fani zao wako pembeni.
Mimi nadhani hii ni athari kubwa kwa taifa, na mfumo huu ni wa siku nyingi. Leo hii taifa, waziri wa ulinzi ni dokta wapi na wapi, daktari unampa waziri wa ulinzi, hata daktari wa binadamu unampa waziri wa ulinzi.
Daktari wa nini?
Sasa haya mambo kupeana peana madaraka haya ndio mabaya, na yameanzia ngazi za juu, lakini tukiendelea hivi tutalipeleka taifa pabaya, na ndio maana tatizo la rushwa haliishi.
Najua nataka kufanyaje?
Yeah.
Kwenda kucheka tu. Twende kwenye kona ya vichekesho tukacheke. Wewe ana uzoefu ya muda kama miaka ngapi kwenye hiyo kazi?
Kama miaka 5 hivi.
Mwaka 5. Wewe anasomea hiyo kabisa kabisa ama anatoka tu na kipaji naye anasaliwa naye?
Nimesomea kama miaka 2.5.
Waita.
Ee. Suba.
Shida
Kasi.
kazi,
Kasi.
natafuta kazi.
Ndio.
Toka toka kidogo, hata tafuta tafuta siku mengine, lakini sisi hata siku sitaki hapa mwanamke kwenye huyu kazi ya wanawake ndio kaiji ngai
Toka sana, toka sana. Ngayo, ngayo.
ya lala ngai.
Eh? Ah, ngarigo. Hai.
Unaitwa nani wewe? Hivi Kimasai
Saitoti, Saitoti.
unaitwa Saitoti?
Ndio.
Wewe ni wewe haijui Kimasai, nauliza kwani wewe sio Masai?
Ah.
Nasemaje wewe?
Mimi sio Masai, unaniumiza.
Aya, wewe sio Masai alafu anafaa huyu. Nafukuza mtu hapa ambaye alikuwa anataka kazi, nikajua nikasema wewe ni ndugu yangu, nimpe wewe kazi. Kwenda kule, toka sana. Unafaa kushuka nguo, si nguo yetu hiyo nguo ya Kimasai.
Sasa hapa unachokifanya kama unaloga tena.
Nifukuza mtu hapa nimtoa mule mama nataka kazi hapa.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi hapa
Na huyu Simba unatoa wapi? Toka kule. Tumesharudi sasa baada ya kucheka, sasa mada inaendelea.
Kiongozi mwadilifu hawezi kumleta ndugu yake ambaye hana uzoefu wa ile kazi au hajaisomea, hawezi kumweka pale
Kama kasomea na uzoefu.
Na ana vigezo.
na ana vigezo. Yaani kuna hata wanavyoomba kazi, kuna watu wanakuwa wanazidiana. Usimchukue ndugu yako kwa kuwa kwamba kamzidi huyu, kwa kwamba chagua vile vigezo vinavyotakiwa.
Unajua watu wengine wanachagua ajira. Kuna mtu ana force, analazimisha. Sasa hiyo inakuwa ikwepeki. Na kuna mtu analizika, chochote kinachopatikana yuko sawa.
Watu wanasema kupata kazi kazi, lazima ufanye kazi kutafuta kazi ili upate kazi.
Hiyo inajulikana.
Sasa kazi.
Sasa kuna watu wanachagua kazi kwa kutemea mgongo wa fulani.
Watu wamezungumza kweli, na hii inaelekea kwamba hii mfumo wa kumtemekea ndugu ukipotea, sasa ndio utasikia kupata kazi. Kazi ni lazima ufanye kazi ili upate kazi. Katika kupata kazi, kazi tupu. Ndio, ndio.
Kazi hiyo.
Angalia wana appetite ya kuchangia madai wale. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, andika Minibuzz Tanzania pale unatupata. Alafu hata ramani utaona pale asubuhi tunatoka wapi kwenda wapi.
Ni kweli. Na kwa wale ambao wangetaka kujua mada yetu ya kesho inasemaje, twendeni kwenye Buzz Pops.
Ndio.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, ni kweli teknolojia inapunguza idadi ya kazi tufanyazo? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Kwa sababu wamerahisisha kama vile vitu kama kompyuta. Sasa kuna kazi ambazo zinatakiwa kufanywa kwa mikono ambazo haziwezi kufanywa kwa mikono.
Ya, nakubaliana kabisa, kwa kiasi kikubwa inapelekea kupungua kwa idadi ya wafanyakazi.
Teknolojia sasa hivi inatuharibu.
Kwa sasa hivi imerahisishwa, hata hela unaweza ukatoa hata kwenye simu, na endapo unapoenda kununua umeme unaweza kununua hata kwenye simu. Kwa hiyo wapunguze kidogo, ili na sisi tunaosoma kwa sasa hivi tupate kazi.
Baada ya hiyo Buzz Pops kitu gani kinaendelea?
Nasema nasisitiza tena, ingia kwenye Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utatoa hoja yako pale.
Yeah.
Kila kitu utakuta pale, paka ramani yetu pale. Na kwa wale ambao mnataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo.
Ni kweli.
Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.